Tunatoa onyo kwa yeyote yule kwamba Geita iko imara. Tutaendelea kulinda raia na mali zao. Tutaendelea kupokonya silaha kwa kila kundi la waovu litakalojaribu kufikiria kwamba Geita ni sehemu ya kuchezea. Geita ni sehemu salama, hatutakubali kujaribiwa. Na mimi nawaomba makamanda wote mlioko hapa, mkiona mzizi wowote ule wa uhalifu ung'oeni, usibakie kwenye mkoa wa Geita, ili Geita ipo hai na inafanya kazi usiku na mchana. Tembeeni vifua mbele, jiaminini, mmeaminiwa na nyinyi mnatakiwa mjiamini. Geita ipo hai na inafanya kazi usiku na mchana. Tembeeni vifua mbele, jiaminini, mmeaminiwa na nyinyi mnatakiwa mjiamini. Mimi kama mtumishi katika ngazi ya mkoa nitaendelea kushirikiana na makamanda wenu na ninyi nyote pamoja, ili tuhakikishe kabisa ustawi na heshima ya mkoa wetu wa Geita inakuwa kubwa mno katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Msifike mwaka huu askari waingie kwenye nyumba zao, waanze kuingia. Mambo ya askari chumba kimoja hapana, sio Geita. Anatakiwa apate hata vyumba viwili kamanda. Ana ndugu anaomtembelea, akifunga mlango wake wa chumbani amefunga. Akija ndugu akae, sio ampeleke gesti. Aingie kwenye kambi ya askari, ajue askari anaheshimika, aingie mahali penye heshima, akute kuna chumba, kuna sebule, kuna sehemu ya kupumzika, kuna bustani nzuri na hata kiyoyozi kama mtaweza kulipia wenyewe. Wafurahi askari. Kwa tunataka Geita iwe ni sehemu ambayo askari akipangwa kwenda atang'ang'ana akimbilie Geita. Kwa na mimi kama mtumishi wenu kwenye ngazi ya mkoa, mimi pia ni fundi na nitakuwa foreman wa hizo nyumba. Haitaibiwa simenti wala mchanga wala chochote.